Your Excellency, shida ni ule mzee alifukuza hapa mapepo. Sababu alifukuzia wewe mapepo ikaenda na akakosa kufukuza mapepo yangu.
Zamani tulikuwa tunafukuza pepo, na pepo ambayo tulikuwa tunafukuza hatukuwa tunaiona, lakini kwa sasa tunafukuza pepo kwa sababu tunajua pepo anaingia katika mtu, na mtu ndio anakuwa pepo. Mtu anakuwa mtu mzuri, mtu anakuwa mtu msafi, lakini pepo ikishaingia kwa huyo mtu, huyo mtu anageuka. Hata kama ni mtu mzuri, unashindwa huyu mtu amegeuka ni nini? Na hiyo ndio pepo tunataka tufukuze hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pepo katika jina la Yesu. Hiswa. Wewe bado sijasikia. Mnakumbuka siku wakati tulikuwa pale, wakati rais alikuwa deputy president, tukaingia huko akatuita. Mimi ndio nilichoma hiyo pepo. Na leo hey, niliambia wakati huo president nikakwambia, mimi nikifukuza pepo hakuna yule mtu atakugusa. Na hakika wameteremuka kwako, wamekuja na nini, wameenda hata Nigeria, wameenda wapi, wameenda kwa majini ili wakushinde, lakini hawawezi. Marehemu hiswa. Wewe nataka nifukuze pepo katika jina la Yesu. Hiswa. Gavana, nataka nikwambie tena, wewe umeingia kwa system. Tunataka tutoe hiyo pepo. Si uliona hiyo pepo ilikusanya kila mtu, wakasema wewe unataka upinduliwe. Hakuna katika jina la Yesu. Hiswa. Hey, Rais, nataka nikwambie, hata wakienda chini ya maji waende wanunue majini, hakuna kitu itakugusa. Musalia, nini itakugusa wewe katika jina la Yesu? Hiswa. Wanakaa kabisa kamati za siri usiku, wanaenda kwa mahoteli, wanasema huyu tu, walisema wanataka kukuangusha, lakini ile pepo tulitoa ilikuwa imekimbia na Mungu alikuwa karibu na wewe. Pepo katika jina la Yesu. Hiswa. Wewe akuja aingie katika hii ibada aanze kulete mambo yake. Amekuja na mambo yake akasema nitaona hiyo ibada isifaulu katika jina la Yesu. Hiswa. Wewe yule mtu anakuja kwako ajichunge kabisa. Lazima ajue sisi ADC tumesimama. Na mimi nafukuza hiyo pepo, nasema katika jina la Yesu, choma.
Choma.
Hey, pepo katika jina la Yesu, choma.
Choma.
Wewe unaenda kwa majini, unaenda wapi? Hiyo mapepo yako katika jina la Yesu, choma.
Choma.
Mlisubira tuya. Mlisubira toa.
Toa.
Hiyo pepo katika huyo mtu, toa.
Toa.
Saa hii wanaenda kunyamaza, hawataongea. Tunafunga midomo siku ya leo, hakuna mtu atakuongelesha wewe. Hawa watu yote watafunga katika jina la Yesu. Funga.
Funga.
Hiyo midomo katika jina la Yesu. Funga.
Funga.
Katika jina la Yesu. Choma.
Choma.
Yesu abugaye.
Katika Mithali 11 mstari wa 14. Basi kwa mashauri taifa huanguka, hali kwa wingi wa washauri huja uokofu. Mungu abariki andiko. Mungu abariki andiko lake. Nyumba isiyokuwa na ushauri, andiko la Mungu linasema huanguka. Urafiki usiokuwa na ushauri, andiko la Mungu linasema urafiki usambaratika. Kanisa lisilokuwa na ushauri, neno la Bwana linasema litaanguka. Bwana asifiwe. Inji isiyokuwa na ushauri, andiko la Mungu linasema inji itaanguka. Bwana asifiwe.
Ni lazima kila mahali kuwe na ushauri uletao uokofu. Mungu abariki andiko.
This is why it is important kumshukuru Mungu kwa sadaka zetu. Ni Mungu mwenyewe anasema tutoe sadaka. Of course, kila mahali kuna watu wachoyo, lazima asukumwe kama trakta ya diesel ndio atoe, lakini unastahiliwa kujua kwamba unatakana kutoa. Sema amen. Maana wale ambao wanajua trakta ya diesel vile inaanza tu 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 tu, kabla ichukue inakuwa ni shida. Na kuna watu kanisani ni trakta za diesel, na kuna wale ambao hawastahili kusukumwa, maana wanajua wanaabudu nani. Lakini tabia ya umbwa na ya kondoo ni tofauti, maana umbwa ilipochoka ikakaa na tabia ya kondoo ikalala. Kanisani kuna watu ambao wana tabia tofauti tofauti. Sema amen. Hata kanisani kuna tabia ya umbwa, lakini tutakujua kwa matendo. Wakati wa kutoa kazi ya Mungu, wakati wa kutolea Mungu sadaka, kondoo zitakuja na umbwa zitakaa. Mungu awatende mema.
Musalia Mudavadi mwenyewe yuko hapa. Unajua Mheshimiwa Rais, huyu Musalia ni kijana yetu. Hata kama ni mtu ya polepole, sisi tunapenda yeye, ni mtoto yetu. So Musalia, endelea kuwa polepole namna hivyo. Usilete kimbelembele hapa kwa rais. Ukileta kimbelembele hapa mambo itakwama na unaweza pata huko kwa shida. Na sisi hatutaki mambo ikwame. Si nyinyi mnasema Musalia atulie? Ama mnataka kuwe na kimbelembele? Musalia afanye namna gani?
Your Excellency, shida ni ule mzee alifukuza hapa mapepo. Sababu alifukuzia wewe mapepo ikaenda na akakosa kufukuza mapepo yangu. Lakini this time round, but nilijaribu sana, Your Excellency, sababu kama hawa wa Divine na watu wa Vihiga walinipatia 30,000 votes, 30,000 ya kura, si mchezo. Na mimi Your Excellency alinichukua kama niko MCA, just a MCA, akanipatia ticket. Your Excellency, usichoke, endelea kunibeba. Ama nyinyi mnasema namna gani? Aendelea kunibeba, si ndio? Your Excellency, for your information, nilichaguliwa hapa Mathare 207 na nikachaguliwa tena MCA 10, two terms 10 years. Wewe ndio ulinitoa tu kwa MCA, ningekuwa nimepata ukanipeleka kwa senator. But also wewe si mtu mbaya sana. Sakaja huyu tuko na yeye ama tuko na yeye?